Kero mimi nimelikutia. Mimi niko kwenye foleni hapo, nikaona watu wanakimbia.
Basi tumsikilize dereva, pengine anatuambia.
Baada ya kukimbia, kuna dada mmoja mbombo, nikamuuliza bwana, kuna nini? Akasema kuna mlio wa risasi kwa zinalia. Ndio hivyo tu.
Wewe baada ya kuambiwa kuna mlio wa risasi, wewe ulishuhudia nini kama dereva?
Mimi nilishuhudia ambapo ule nimeshuhudia kwanza yule jambazi alikuwa anakuja huko. Akata anabishana na risasi na askari. Akaja pale kuja hapo kaingia kwenye bosi wa Ufaransa, ndio kaanza kushambuliana.
Pengine ulichukua hatua gani?
Okay, kwa baadhi ya watu wanadai kwamba alikuwa akiwaambia watu raia wengine washuke kwenye magari wakimbie. Je, kwenye gari lako alisema hivyo ama kuna ukweli?
Hamna. Hakuna. Hawajasema hivyo.
Na
Sisi abiria yangu baada ya kuona watu wanakimbia nao wakateremka wote wakakimbia.
Kondakta yuko wapi?
kwa hiyo akakuacha kwenye gari peke yako.
Kondakta mpaka sasa hivi simjui alipo, kakimbia.
Lakini inasemekana kwamba alikuwa anaruhusu magari yapite.
Hamna, maana kulikuwa na foleni, kulikuwa na jamu yani. Sasa ilikuwa hata gari kutoka ile ilikuwa tabu.
Pengine dereva, baada ya abiria na kondakta wako kukimbia, wewe ulichukua uamuzi gani ukiwa katika usukani?
Mi sijacheza mbali na gari. Kwa shauri wakati mabishano yanaendelea na risasi tulikuwa hatuko mbali.
Ndio.
Tulikuwa kwenye gari za nyuma. Maana kulikuwa na gari zingine nyuma yetu.
Ndio.
Tunakaa tunasikilizia pale. Mabishano yakaendelea pale. Sisi tukakimbilia pembeni. Dakika mbili kaja gari ya security nayo ikaenda pale ikataka kuvunja ule ukuta. Pale ukajibishana risasi, ile gari ikaondoka, sijui kilichotokea kule ndani.
Bado mpaka sasa hivi haijajulikana ni raia wa nchi gani. Wewe kwa sababu ulikuwa eneo la tukio, unaweza ukahisi kwa macho jinsi ulivyomuona na lafudhi alikuwa anaongea ni raia wa nchi gani?
Mimi lafuzi sijaisikia kwa sababu nilikuwa mbali, ila alivyokaa Msomali maana ana masharafu.
Wakati anajaribu ama anafyatua risasi, inasemekana alikuwa akiongea na simu na kutoa maneno ambayo yanaashiria kama ya Kiarabu ama ya Kisomali. Ulipata kuyasikia hayo maneno labda na wewe?
Hapana, mimi sijasikia maneno.
Lakini wajihi wake ukimwona anafananaje? Ni mnene, mwembamba, mfupi?
Ni pande la mtu na mwili mwili hivi kidogo.
Sawa, pengine usafiri wako ulikuwa na abiria wangapi?
Usafiri wangu ulikuwa na abiria wengi sana. Abiria walivyoona risasi zimelia wakakimbia. Ila kuna hawa wafanyabiashara hawa. Hao ndo hao walikuwa mbele huko. Ndio wanajua yote. Kwa shauri yao sisi tunaona wanakimbia wanakuja kwetu sisi kwenye foleni. Tukauliza jamani, vipi mbona mnakimbia? Akasema kuna majambazi, ndio sikia risasi mbili zinalia. Na kweli tukamwona jamaa anatembea na risasi hapa anajibishana na askari. Sasa mimi mwenyewe je nikakaa nikatamani nikajua huyu ni askari. Shona kuna askari sio wanavaa kiraia wapo. Nikajua kwamba askari yule. Mpaka tukajiana karibu kabisa ndo tukaona kumbe kweli jambazi. Maana kuna jamaa yetu mmoja alikuwa nyuma ya gari. Alikuwa nyuma ya gari, gari kama ya tatu limepigwa, ile gari imepigwa nani? Imepigwa bastola na tairi punch. Imepigwa risasi.
Okay, Juma, kwa kukisia tu ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Wewe gari yako ya kushambuliwa?
Maana video zinaanza kuonekana mtandaoni majira ya saa 7, lakini wewe tukio wakati linatokea ama unalishuhudia lilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 6 kasoro.
Saa 6 kasoro, na maana bado hatujafika saa 7 eh?
Bado saa 7 ilikuwa bado.
Na mabishano yalikaa kama muda gani?
Kama lisali moja hivi.
Na
Polisi walikuwa bado hawajafika.
Polisi walikuwepo wachache. Wengine walikuwa naona taarifa hawajapata wengine.
Tangu tukio lianze kutokea mpaka polisi wanafika, kwa maana ya kwamba magari yao kwa ajili ya kuja kuweka security, ni muda gani ulifika, ulichukua?
Haujachukua muda mrefu. Hujachukua muda mrefu. Mapolisi walikuja pale. Kuna wengine tukawa nao pamoja tumejificha hivi wakati tunarushiana risasi.
sawa.
Kama kuna namkumbuka askari mmoja alivaa t-shirt nyeusi. Maana yule naona yule big up sana. Maana akakimbilia ukutani akamfuata pale pale yule jambazi.
Okay.
Wakarushiana risasi pale pale.
Okay, Juma, unasema ulikuwa umejificha pamoja na watu wengine, lakini tukiangalia palikuwa na magari barabarani na sehemu za kujificha nyingi zilikuwa ziko open. Wewe ulijificha sehemu gani hasa ili usiweze kuonekana na usiweze kupata madhara?
Mimi nilijificha nyuma ya gari, kuna gari moja, kuna lori moja hivi sijui Kenta, ndo nilijificha nyuma pale. Sasa tumekaa kaa pale tukaona tulivyojificha kulikuwa na zangu. Tukaona kwamba kuna askari mmoja akatoka pale pale akawa anajibishana na risasi. Tukaona sisi hapa hapafai. Tukasogea mbele kidogo.
Sawa, pengine katika gari lako kuna mtu ambaye amejeruhiwa ama hali ya usalama ilikuwaje?
Hakuna. Nashukuru abiria yangu walitoka yani walikimbia mapema. Baada ya kuona tukio ile limeanza abiria wote wakakimbia. Nikabaki mimi, nakumbuka na mzee mmoja hivi alikuwa na gari upande wa kulia kwangu.
Sawa, tangu uanze safari za daladala, pengine ushawahi kukumbana na tukio kama hili?
Ndio tulikuwa wote. Tukio hili hapa ni la pili.
Tukio la kwanza unakumbuka ni lipi labda?
La kwanza ilikuwa wapi?
La kwanza ilikuwa science. Kipindi stand ilikuwa Mwenge, maana science pale nakumbuka Pale pale Sansi, pale pale Sansi kuna majambazi walitokea kama watatu kwenye bodaboda watatu. Kuna
Okay. Juma, umesema dereva, I mean kondakta wako hujui yuko wapi. Kuna jitihada zozote za kuhakikisha unajua yuko wapi mpaka hivi sasa, aidha kwa kuwasiliana naye na simu ama amekucheki kwenye simu kujua ni salama ama ni mzima?
Ni mzima, nitampigia simu.
Ni mzima.
Mzima.
Sawa, tukumbushe majina yako.
Amekwambia yeye kwamba ni mzima? Amekupigia simu ama amekutumia ujumbe mfupi?
Simu yangu mimi niliacha kwenye gari.
Kwa hiyo simu pia haipo kwenye gari.
Baada ya tukio simu niliacha kwenye gari.
Sawa, tukumbushe majina yako tena.
Naitwa Juma Idi Dilunga.
Okay, asante sana Juma.
Pishana naye kaweka mikono hivi, kavaa shati la trafiki. Alipopita tukaenda kujisaidia, tulipomaliza kujisaidia yeye akaendelea na safari yake. Alipofika karibu na maaskari akasimama. Aliposimama na sisi tumejisaidia, tunatoka tumefika maeneo ya barabarani, karibu na barabarani, akaongea, akaanza kuongea Kiislamu, akasema wa akbar, ndo akamshuti wale maaskari wawili walikuwa na silaha. Alivyowashuti wale maaskari, mmoja akawa anaenda hivi, mmoja akakimbia akaenda baharini. Huyo mmoja askari mwingine akakimbia akaenda baharini. Alipokimbia mmoja sasa ndo tukawa tunaongozana na yeye, trafiki kavaa shati nani wa maaskari wa matrafiki wa barabarani. Tukawa tunakimbia tumeongozana hivi, ndo akawa anamwambiaje, wewe kimbia hivyo, ila Kiswahili chake sio cha huko. Akasemaje, wewe kimbia hivyo, mimi nitakukamata. Ndo akaanza kumfuata hivi, akatuambia tokeni hapa, mnashangaa nini? Anapiga piga kifua hivi, tokeni hapa, mnashangaa nini? Ndo akaondoka akaenda hivi. Kwanza alipoondoka akapita hivi, akarudi, akawa kama yani kama kainama hivi, tena akanyanyua silaha akaongea Kiislamu tena akarudi. Aliporudi yule askari kadondoka goti lake, maana sasa alikuwa ameumia. Alipodondoka akaanza kukimbia hivi, akawa anamfuatilia yule askari. Alipomfuatilia askari kavuka hii barabara, alivyovuka hii barabara ndo akaenda hivi, ndo askari wa ndani akatoka benki. Alipotoka yule askari ndo akaanza kupambana naye, kupambana naye, kupambana naye. Alipomaliza zile nani risasi zake, akapiga magoti, akanyanyua mikono ndo kumuua.
Kwa hiyo polisi walifanikiwa kumuua huyu jamaa baada ya kuishiwa risasi.
Ndio.
Kwa maana kwamba wakati yuko na bunduki yake inaendelea kutoa mashambulizi, polisi walishindwa kumuua.
Ndio.
Lafudhi yake ni ya nchi gani ukiisikiliza kwa makini, ambao ulikuwa naye karibu tangu tukio linaanza?
Tangu tukio lilipoanza, au Kiswahili chake au
Kiswahili chake ndio.
Cha Kisomali
Kiswahili chake sio cha humu,
kama cha Kiarabu Arabu kama Msomali.
atakuwa mtu wa nje.
Wakati nyinyi mnapishana naye, hamkuiona ile silaha ambayo alikuwa kaishika ambayo baadaye alianza kushambulia polisi?
Hapana, alikuwa ameweka mikono nyuma hivi.
Kwa hiyo haikuonekana.
Ndio. Ila wakati wa kutoa tulimuona.
Aliweka mgongoni.
Eh.
Tukio limechukua muda gani mpaka hapa
Mishale ya saa 6 hivi.
likaenda mpaka saa ngapi?
Lilivyoenda mpaka saa 9 hivi.